Haleluya Afrika, haleluya Tanzania. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao Mungu imempendeza sana nije niweze kuzungumza na wewe maneno mawili matatu kwa ajili ya ukombozi wetu au uhuru wetu. Leo nimekuja nikwambie maneno haya kwamba viongozi wengi wa Afrika ni msiba mkubwa, ni janga kubwa kwa bara la Afrika. Viongozi wengi wa Afrika ni janga kubwa kwa bara la Afrika, ni msiba mzito la Afrika. Viongozi wengi ni kama maiti zinazotembea. Viongozi wengi wa Afrika ni kama maiti zinazotembea. Kwa sababu ya udhaifu walionao viongozi wengi wa Kiafrika wa kukosa uwezo binafsi wa kuendesha au kuongoza kwenye mataifa yao, imesababisha bara hili liweze kuingia katika ukata, kuingia katika msiba, kuingia katika maumivu na mateso yasiyokwisha. Huku Waafrika wenyewe tukiwa hatujui kama tunateseka, tunaona kwamba mambo ndio yako hivyo hivyo, yaani kiasi kwamba tumezoelea shida mpaka tunaona kwamba mambo yako safi. Hii ndio maana nasema viongozi wengi wa Afrika ni msiba mzito, ni maiti. Yaani umetusababishia tuwe kama wafu tunaoishi, ni wafu tunaotembea, kwa sababu tunaumia na hatujui kama tunaumia. Tuko katika utumwa na hatujui kama tuko katika utumwa. Hii ni kwa sababu ya viongozi wanaotuongoza wameshakufa muda mrefu, hawana uwezo binafsi na akili binafsi za kuweza kuendesha kwenye mataifa yao. Kwa sababu ya tatizo hili imepelekea wazungu au watu weupe waweze kupenyesha vitu, mambo yenye madhara kwa Afrika. Kwa sababu ya udhaifu wa viongozi imewafanyia wepesi sana wazungu na watu weupe kuweza kupenyesha mambo yenye madhara, vitu vyenye madhara vinavyoweza kutudhuru sisi wa Afrika kiwepesi sana kwa sababu ya hili jambo. Sasa kwa nini nakwambia viongozi wengi wa Afrika ni janga zito, ni msiba mkubwa kwenye bara letu? Kwa sababu zifuatazo. Moja, vita vya wenyewe kwa wenyewe visivyokwisha. Vita vya wenyewe kwa wenyewe visivyokwisha. Mbili, kupokea misaada yenye hila. Hii ni ishara kwamba viongozi wetu ni maiti zinazotembea. Ni msiba mkubwa sana. Tatu, swala la ushoga, tatizo la ushoga wamelipokea kwa mikono miwili sana, hawana nguvu ya kulizuia. Nne, matibabu yenye madhara, njia zenye madhara za matibabu kwa Waafrika. Na namba tano, magonjwa ya kimaabara. Sasa nikianza kuelezea moja baada nyingine katika hizi sababu tano kati ya nyingi. Hapa nimeona nikuletee hizi tano tu nikujulishe kwamba kwa nini nimesema viongozi wengi wa Afrika ni msiba mzito kwa bara letu. Wao ni chanzo cha mateso, wao ni chanzo cha maumivu, wao ni chanzo cha utumwa tulionao Afrika katika bara hili. Baba zetu walioleta ukombozi katika bara hili hawakutaka maisha yawe kama hivi tunavyoishi. Sasa kwa sababu ya umauti wanaotembea nao Afrika, viongozi wetu wa Kiafrika, imesababisha tuendelee kuingia kwenye kuishi kwenye utumwa kwa muda mrefu sana. Alikuwepo kiongozi Thomas Sankara, alikuwa na nia ya dhati ya kuleta ukombozi kule Burkina Faso, lakini alikuja kuuawa na rafiki yake wa karibu sana ambaye na yeye alikuwa na uchu wa madaraka. Sasa kwenye mazingira kama hayo, ndio maana nakwambia viongozi wengi wa Afrika ni msiba au ni janga zito kwa bara letu. Sasa vita vya wenyewe kwa wenyewe haviishi, ni Afrika tu. Katika taifa moja, kwa mfano katika nchi ya Kongo wanapigana waasi wa M23, M23 wanapigana na serikali. Sasa vita haviishi na ni ndugu wanapigana. Wanapigania nini?
Kuna kakitu kapo pale, na vita hiyo imeletwa na nani? Na mzungu kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Sasa Waswahili wanasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Ninyi mnapokuwa mnapigana, mko busy kupigana, wao wanachota zile mali kimya kimya. Kwa sababu gani? Ya udhaifu wa viongozi wetu na uchu wa madaraka au njaa ya viongozi wetu. Hali namba 2, hali ya kutokujali kupokea misaada yenye hila ndani yake. Uwezo wa kutokujua msaada wenye hila nalo ni janga kubwa sana. Nchini kwangu Tanzania, wiki mbili tatu zimepita hapa, tumeweza kupokea mchele wa msaada kutoka Marekani. Ili hali katika taifa letu tuna chakula cha kutosha. Tunashindwa kujua kwamba msaada huu una hila ndani yake. Hilo tunashindwa kulijua. Hii ni ishara kwamba viongozi wetu ni janga kubwa, ni msiba mzito kwenye taifa hili. Ni tatizo kubwa. Kutokuwa na uwezo wa kujua hila iliyoko ndani ya msaada ambao unatoka kwa mzungu ni tatizo. Sisi wa Afrika ni ndugu, sisi wa Afrika ni ndugu, sisi wa Afrika ni ndugu. Ilifaa sana tukashikana sisi kwa sisi. Sasa mimi nakuja kuongea kama haya, Waafrika wenzangu mtakuwa mnauma meno kwamba huyu ndugu ameanzaje kuzungumza mambo kama haya, mbona kama analeta taharuki. Sileti taharuki, nataka kuleta ukombozi kwenye taifa, kuleta ukombozi kwenye bara letu. Hatutaweza kutoka kwenye mateka, hatuwezi kutoka chini ya mateka kama hatutajulishana. Najua Thomas Sankara walimuua. Kwa hiyo sitashangaa sana kama ndugu zangu kabisa mkaanza kunitafuta kwa ubaya, ili hali nataka kufungua fahamu zenu tuweze kujua tunawezeje kutoka katika utumwa huu ambao ni wa muda mrefu sasa. Namba 3, swala la ushoga, mahusiano ya jinsia moja. Katika bara letu la Afrika ni dhambi kubwa sana, sio utamaduni kabisa kwamba mwanamume kwa mwanaume waingiliane kana kwamba anaingiliana mwanaume na mwanamke. Ni tatizo, sio la kiutamaduni, sio la kimaadili, sio kabisa, haiko kabisa katika Afrika. Lakini kwa sababu wazungu wamesema hizo ni haki za kibinadamu, viongozi wetu wamelipokea, hawana nguvu ya kulizuia, kama nilivyosema mwanzo hapo kwamba hawana uwezo binafsi, uwezo wa akili na uwezo binafsi wa kuweza kuongoza watu wao au kuwa na maamuzi binafsi katika kuhakikisha usalama wa watu wao. Wamelipokea swala la ushoga kwa mikono miwili. Video zinasambaa mtandaoni, wanaume wananengua kana kwamba ni wanawake, wamevaa vichupi kama wanawake, wanazini kinyume na maumbile, ni wanaume wanaingiliwa na wanaume wenzao. Sasa tunalipeleka wapi taifa? Tunalipeleka wapi bara la Afrika? Sisi kama Afrika. Hii ni kwa sababu ya janga kubwa la viongozi wetu wengi wa hapa Afrika. Hawana uwezo binafsi. Yaani ni kama maiti zinazotembea. Namba 4, njia zenye madhara za matibabu. Nikwambie, dawa ambazo tunatumia kutibiwa sisi Afrika ni tofauti sana na dawa ambazo wanatibiwa wenzetu wazungu. Yaani dawa zinazoenda Afrika zinaandikwa kabisa hii for Africans, kwamba dawa hizi ni za Afrika. Mtu kutuma dawa zitoke Marekani zije Tanzania kwa ajili ya matibabu zitawekewa kizuizi sana, kwa sababu hawataki mtibiwe kwa dawa zinazostahili. Nitakupa mfano. Kuna dawa za maumivu zinaitwa Diclopa. Kuna Diclopa ya kawaida, lakini kuna Diclopa MR. Diclopa MR ni dawa, ni Diclopa ile lakini imeongezewa uwezo. Sasa kwa nini zimewekwa tofauti hivyo? Na kwa nini Diclopa MR imechelewa na iko bora zaidi ya hiyo? Lengo lao ni kukimaliza kabisa kizazi cha Afrika, kuondosha kabisa Waafrika, yani Afrika ipotee kabisa. Ndio maana wanaletea masuala ya ushoga, wanaletea njia ngumu za matibabu. Kwa nini? Kwa sababu mkishaanza kuingiliana wanaume kwa wanaume, wanawake wanawake, hamtazaliana tena, mtalegea kama wanaume, mtakuwa nyoronyoro. Itakuwa rahisi sana kuwamaliza na kuwafyekelea mbali.
Ili waishi kwamba humu duniani imekaa kama uchafu. Sasa inasikitisha sana kwamba tutatafuta kuuana au kuzimana sisi kwa sisi kwa sababu ya kuwasikiliza weupe. Ninyi ni ndugu Waafrika, sisi ni ndugu. Kwa nini tutaendelea kumezana katika vitu vya kipumbavu visivyo na maana? Kwa nini tusijenge taifa? Kwa nini tusijenge bara letu sisi kama sisi? Ya tano ya mwisho, magonjwa ya kimaabara. Magonjwa mengi yanayoletwa Afrika ni magonjwa yaliyotengenezwa maabara. Watu wakakaa chini wakatengeneza ugonjwa kwamba tuwapelekee Afrika. Wakatengeneza malaria, wametengeneza ukimwi, walitengeneza corona, zinatengenezwa Ebola, wanatesti kwa mnyama, wakiona ni ugonjwa unaofaa, wanatengeneza na dawa ili wakiletea ugonjwa wawaletee na dawa, wauzie na dawa, na dawa wanawaletea dhaifu ili mfe sana. Mtashindwaje kufunguka? Mtashindwaje kuelewa haya kama hamtaambiwa? Mimi ni mtu wa Mungu na niko hapa kwa niaba ya Mungu ili niweze kuambia watu wangu. Nisikilize kutoka katika kitabu cha Isaya 5 mstari wa 13, anasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa sababu hatuna maarifa tumechukuliwa kwa mateka. Na watu wao wenye cheo wana njaa kwa sababu ya uchu wa madaraka wa viongozi wetu ambao nimesema ni msiba mzito kwenye bara letu. Na watu wao wenye cheo wana njaa, wana uchu wa madaraka. Na wengi wao wana kiu sana. Na sisi wote tuliobaki tumeishi kwenye kiu sana. Ni watu ambao tumekauka midomo, hatuelewi tufanyaje. Tunazungushwa huku na huku na vitu vya kipumbavu, magonjwa ambavyo havikuwa vya asili yetu. Kwa sababu gani? Ya njaa na uchu wa madaraka wa viongozi wengi wetu Afrika na kukosa maarifa, ndio maana tuko mateka. Sasa katika Hosea pia, Hosea 4 mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu tunakosa kuwa na akili, kukosa kuwa na ufahamu, kukosa kuwa na knowledge, ndio maana tunaangamizwa kwa maradhi ya corona, kwa maradhi ya Ebola, kwa malaria, kwa ukimwi, magonjwa ambayo hayakuwepo hapo kabla. Tunaangamizwa kwa hayo kwa sababu tumekosa maarifa. Mungu anasikitishwa sana na haya. Ndio maana nimesema Mungu wangu anaamini katika uhuru, anaamini katika usawa. Sasa tutatokaje katika mateka kama tutakuwa na maarifa? Uwezo wangu wa kufikiri na kuona matatizo tulionayo, nimekuja nione niweze kuleta kwenu sisi kama ndugu, na tujikomboe sisi kama sisi. Tusipokee misaada ambayo inakuwa ina hila ndani yake. Mzungu hana wema na Mwafrika, nakwambia, mtakuja kuniambia hana wema na Mwafrika mzungu. Hawaletee mchele kwa sababu anawapenda, ana lengo la kuwaua. Hawaletei silaha na kuwapa mafunzo ya kijeshi kwa sababu anawapenda, eti aimarishe ulinzi. Niliona kule Kenya, kama sio Kenya ni Uganda, wamekusanya vijana wanawapa mafunzo ya kijeshi, wanasema kwa lengo la kuimarisha ulinzi zaidi. Lakini Kongo wanapigana vita. Kama wanataka kuimarisha ulinzi na usalama, kwa nini wasiende kuzuia vita vya Kongo? Kwa nini wasizuie vita Somalia? Kwa nini wasizuie vita Sudani? Kwa nini vita huko kote vinaendelea? Na ni vita vya ndugu sisi kwa sisi? Ni kwa sababu ya umauti wa kifikra, ya msiba mzito wa viongozi wetu wa Kiafrika. Heshima zangu nyingi sana ziende kwa Traore, Ibrahim Traore. Tukiwa na viongozi wa sura ya Ibrahim Traore, ya Thomas Sankara, watu kama hawa, itafaa sana kuleta ukombozi kwenye taifa letu. Ndugu zangu, sisi ni ndugu. Tutafute kuponyana sisi kwa sisi, sio kuuana sisi kwa sisi. Viongozi wetu wengi wa Afrika, wengi sana, wengi ni msiba mzito kwenye hili bara, ni janga kubwa sana kwenye hili bara. Kupitia wao ndio maana wazungu wanapenyesha vitu vya hatari kwetu. Vita haviishi kwetu kupitia, kwa sababu wanapenya kupitia kwa viongozi. Kiongozi akisharuhusu tu wanapenya, kiongozi akishasema tawile wanapenya, wanatupenyeshia vitu, wanatupenyeshia visa, tunakuwa tunauana sisi kwa sisi. Nitasema tena na tena, nitazungumza tena na tena.
Yamkini siku moja tunaweza tukaelewa uhuru wa sisi wa Afrika utaletwa na sisi wa Afrika wenyewe. Heri mtu yule afai katika Bwana tangu sasa, ili apumzike baada ya taabu zake, maana matendo yake yatamshuhudia daima, nayo yamemtangulia mbele zake. Yesu yu karibu na kuja kuhukumu ulimwengu. Mara natha.